We mzee, unasikiaje bana? Hapa saa kuna mchezo wa town, lakini saa Kisii town. Usikii saa kuna mabazenga wawili, mmoja anaitwa Jemo, mwingine Gerald, wenye wanafanyanga kazi yao night shift. Umeanza kunicheki. Sasa ama bazenga vile imefika jana masaa ya jioni, usikii sasa ni wajipange, kila mtu achukue tools of work, eh. Sasa unichukue vitu zako uziseti vizuri, uvae nguo imezifunika vizuri. Sasa rider so wako na nduthi. Rider ni Jemo, alafu Gerald sasa ndiye ako nyuma kama amemsha. Okay, achana kwa kapatch. Sasa unasikia ama bazenga sasa ni moja kwa moja mpaka penye site iko, lakini saa amini usiamini, usikia kufika site. Kisa na maana wakiwa Texas petrol station wakiekewa mafuta, the boys in blue walitokelezea na wako zile za woza rada. Si tuwapige tu search ile kidogo tu tujue rada. Wa wa wa. Usikisa bado wanapiga AC search mazee, wanapata Jemo kama rider ako na ndenga. Alafu saa Gerald kama abiria, usikisa yako na kichuma fulani hapa hivi Kenya, na ase ukiangalia vizuri hakuna ati ase hawaendi church. Ase wakomboka. So unajua kardinali walisema ukiniona kwako usiku mzee, jua ni komboka mazee, mimi si mgeni wako. Sasa si niwachukue Jemo na Gerald wote wawili waende waweke ndani. So sasa hivi vile tunabonga, usikii Jemo na Gerald wako ndani, makara wakiendelea kupiga ma investigations, jua hata hao ndio wanapatia na hii story, si mimi. Na wako ile design yenyewe wanataka kuchunguza kama kuna any other related criminal activities ziko kwa hiyo area ya Kisii zenye ama bazenga wawili inaweza kuwa wamehusika, ndio wasiwapeleke kwa koti, alafu kumbe wapate hata wako na makosa zingine like sawa wapeleke kwa koti wakiwa na mambo mzito. Lakini sasa hebu nikuulize, hii ndenga Jemo wametoa wapi? Ile tu kusema ukweli. Unajua kuna hizi ma movies ziko hapa hivi Kenya, big up wase wa Mofire. Na Mofire ukiwatch hiyo movie, na reason nataka tuongelelee movie ni kwa sababu usanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo movie Mofire kuna mahali penye karao anapatiana ndenga kwa mabazenga waende wapige mboka. Na si hata si movie moja peke yake. Like kuna konga na hizi ma stories za zenye makarao wanashikana na watu kwenda na wakora sasa kupiga mashughuli zao ile ya kuwahayarisha hizo mandenga na hizo mavitu. So niko zile za ndio ama bazenga waende washikwe jana, ni yule karao wao ndiye aliwaseti ama ni hii intelligence ama polisi walitoa wapi? Juu si very random ati mmekaa tu mahali mna fuel alafu makarao wakuje shua ile tu siku yenye mko na mnaenda mboka, eh. So makarao lazima ikuwe wako na intelligence. But well, aidhuru acha mabazenga bana kwanza wakaekae ndani kidogo, lakini sasa shida ni ati wenye wanakaa ndani ni wezi wadogo sana badala ya wale wezi wakubwa. Sasa kama hata hiyo karao assuming ni karao mwenye anawapatia ndenga, yeye pia bana inafaa ingie ndani na wao mazee. Lakini sasa ama bazenga ujue sasa watakaa ndani tuseme kama wiki mbili tatu, alafu watoke nje tena waende waanze zero, waende wapatane ule karao tena waanze busy. He, Kisii. We mzee, unasikiaje bana? Hapa saa kuna mchezo wa town, lakini saa Kisii town. Usikii saa kuna mabazenga wawili, mmoja anaitwa Jemo, mwingine Gerald, wenye wanafanyanga kazi yao night shift. Umeanza kunicheki. Sasa ama bazenga vile imefika jana masaa ya jioni, usikii sasa ni wajipange, kila mtu achukue tools of work, eh. Sasa unichukue vitu zako uziseti vizuri, uvae nguo imezifunika vizuri. Sasa.